Mimi nina hofu ya Mungu au sina hofu ya Mungu? Au nikuombee hapa ujue kwamba mimi nasali?
Mimi
Ribo santarabayeri sikasiba. Ninasali na nina hofu ya Mungu. Bro, toka unaingia nilivutiwa na wewe na mpaka nikatangaza mbele za watu kwamba husband material. Kuna mwanaume alipanda hapa nikawakataa na kuwanyali, ila wewe nilikupenda. For sure nilikupenda, lakini nikajipitisha mpaka mbele ili unione vizuri jinsi Mwenyezi Mungu alivyoniumba. Na bado ukanikataa.
bado nakukubali.
Baada ya kukataliwa ndo unarudi hapa. Just imagine hata ungekuwa ni wewe. Mbele ya umma huu umenikataa hapa.
Hapana, sijakukataa.
Baada ya kukataliwa pale ndo unarudi hapa.
Sijakukataa.
Dada, mimi nilimpenda huyu.
We back, we back. Tumerudi mtu wangu. Hello, hello, hello.
Mr.
Piga makofi basi, piga makofi mengi mengi.
Right. Yeah.
Leo moto.
Leo pamoto hapa.
Kumbuka na visi vingi sana.
Lakini wewe umekuja na mengi wewe.
Mimi nimeyakuta hapa hapa.
Hapana.
Eh?
Mara wa kwanza wanne.
Eh.
Saa hizi tena mwingine tena kamgeuka mwingine dakika za jioni.
Dakika za jioni. Ah, yule mtoto wa Agnes. Alafu mbona Agnes hata hafanani na vile?
Mambo mazito kweli haya.
Hey.
Sijawahi kuyaona kabisa. Eti nilikuwa nataka ni
Okay, Khan, mimi umeshaniandikiaga ukapita na lani fulani ya birthday ambayo unashare na binti yangu wa pekee Karungi, nzuri sana. Yaani kama ingekuwa ni bango basi liko pale, alitoki siku zote. Lakini pia kama hii ambayo nimeisikia Garabia, you okay? Nataka kabla haujaondoka hapa, huyu bibie apate laini zake kadhaa. Sawa eh? Kwa hiyo endelea kumwangalia Aaliyah, na kabla hajaondoka tena, hey, kama kabiti kapo kale tafutie kamlio fulani hivi. Wakati atakopo anapita na mistari ya Aaliyah pale kabla hajaondoka Khan. Hiyo ni task ambayo unatakiwa uifahamu. Ndio unaanza kuandika?
Muhimu. Anastahili kilicho bora.
Hatari. Okay, sawa. Kwa hiyo hiyo ni task ambayo nimekupa.
Garabi.
Kabla hujaondoka hapa lazima apate line yake.
Thank you.
Unamfahamu vizuri bibie. Kwa hiyo nataka tusikie. Sio chini ya dakika moja hapo unapita na Aaliyah.
Haina shida.
Aaliyah. Kama unakuwa unaanza Aaliyah. Aaliyah.
Usiongee hivyo, Khan unamjua unamsikia?
Tulia hapo.
Khan.
Ah, mwache, usimsumbue, usimsumbue.
Salamu alaikum.
Usimsumbue. Wewe kani endelea kuchora, endelea kuchora. Tuko tayari kwa ajili ya kumleta Mr. Right number 3 sasa hivi. Wewe uko tayari? Are you ready?
Yeah! We are.
Aaliyah, mlete, mlete, mlete.
All right, DJ Bappy, Mr. Right number 3, Makofi. Hey,
Hello, hello, hello,
Mr. Right.
Hey!
hello, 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 Mrs.
Makofi.
Right.
Makofi.
Hello, hello,
Makofi.
Wewe.
you'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Mambo hayo. Let's do this.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hey, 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 hey.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Yeah.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Aaliyah, kama hujawahi kujua sifa za gentleman, moja hapo ndo kama hivyo, utulivu na nini.
Gentleman. Ni kweli.
Umeona makofi anapiga.
Makofi, makofi. Ebo. Taratibu.
Pigeni makofi Mr. Right number 3. Yuko hapa. Mambo vipi bro?
Hapa ngoja kwanza.
Asee, safi sana.
Kwa haraka haraka hapa. Hapa huyu anaweza kawa labda benki fulani hivi. Kama sio benki hapa. Subirini sasa, si tunatabiri, mtakuja mniambie.
Mimi wazee wa kubeti.
Benki hapa kama sio benki, huyu anaweza kawa anafanya kazi labda kwenye makampuni fulani.
Bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo.
Nakupiga.
Sasa wakati una beti karia yake, mimi bwana namuona mtu wa kanda ya ziwa.
Yeah.
Namuona mtu wa kanda ya ziwa hapa.
Kanda ya Ziwa.
Hey.
Kama wapi?
Nongambile stupid in front of my wife.
Wewe.
Wewe.
Kule kwetu.
Bijampora, bijampora.
Kule kwetu.
Yes. Namuona kabisa kwamba kama sio Bukoba huyu.
Mimi mbona namuona kama Msukuma.
Sukuma. Anyway, mwisho wa siku tuna beti wazee, si ndio eh? Yes, majibu yatakwenda kupatikana hapa hapa kwenye stage ya Hello
Hapa. Mr. Right.
Moja kati ya vitu ambavyo nikimwona mwanaume amevaa suti napenda kutizama ni soksi.
Okay. Umeziona?
Na soksi zake hizo ni Gucci.
Socks ni Gucci. Okay.
Na macho garabi.
Ah, una zoom sana.
Na zoom.
Una zoom sana. Mr. Right. Mr. Right siyamwambia aangalie warembo kashaanza kuchagua.
Yeah.
Ala.
Anaona kama anamchelewesha. Karibu sana kwenye stage ya Mr. Right, bro.
Yeah, asante sana.
Okay, sasa ni time nzuri ya kuangalia warembo
Yeah.
ili uone yule ambaye atakuwa yeah.
Okay.
Angalia.
Yeah.
Usimtaje, wewe angalia.
Embu.
Subiri kwanza.
Yeah.
Garabi.
Ukishamuona utasema yeah.
Leo, leo kiboko.
Yeah.
Ushamuona bro, eh?
Yeah.
Okay. Jamani, Mr. Right amekwisha muona mrembo na wote tuseme
Yeah.
bro, kamnongoneze DJ Bab pale. Ni nani yule? Ni nani huyo ambaye amepata G?
Yeah.
Yeah.
Ni nani huyo?
Unaonekana mdomo sasa.
Mpige tena makofi Mr. Right, mpigeni makofi.
Yeah.
Bro, tunaweza tufanye hivi bila kupoteza muda.
Namna hiyo.
Simama hapa uangalie warembo kwa uzuri ili na wao taa zao ziweze kusema. Kwa hiyo tutaona taa zinasemaje in the countdown of 3 2.
One. Nyina, alafu aha, nishajua mnasikiliziana nyinyi.
Wanasikiliziana.
Mnasikiliziana. Juliana nimekubamba.
Juliana, nimekubamba hata mimi sijapenda, ila fresh.
Yeah. Mnasikiliziana.
Mwisho siku wote wamezima, ila Nadia ndo kasema bro, nenda pale, mpigeni makofi Nadia, mpigeni makofi Mr. Right number 3.
Naomba niwe mwazi.
Naam?
Naomba niwe mwazi. Mi usimwamini Nadia.
Au muamini?
Nadia.
Atoboi. La.
Achelewi kuja hapa akaanza kuleta mazingzongo.
Ana vitu vyake labda ameviona. Ana vitu vyake. Eti Nadia, kitu gani kimekufanya ehe, na unachokizungumza tuna kinoti jua eh? Sasa baadaye utuletee mazingzong. Kitu gani kimekufanya umwashie taa Mr.
Yaani
Yeah?
nimemwona kabisa husband material. Sijui labda historia yake. Lakini husband.
Amemuona kwamba ni husband material. Hajui mengine huko yanayomhusu. Anyway, anachokizungumza Nadia ni ukweli kabisa. Amemuona lakini mengine hayajui. Ndio maana hata wewe pia unatakiwa uyafahamu yanayomhusu Mr. Right. Profile yake ya kwanza haichelewi, inakujia kwako kama ifuatavyo. Bro, karibu. Unaitwa nani na mengine yanayokuhusu?
Jina langu kamili ni Steven Jesalu Salum
Kabila gani wewe?
Mbembe kutoka Kigoma.
Ah, Mbembe. Okay, Wabembe. Wabembe ndio wale wakimbizi?
Hapana.
Aha. Okay, una umri gani?
Miaka 32.
Miaka 32.
Yeah.
Unashughulika na nini?
Mimi nipo katika taasisi za serikali sehemu fulani.
Ah.
Yeah.
Ngoja kwanza. Samahani, naomba nikukatishe. Sijui kama nyie wangapi wako TikTok? Wanaofuatilia TikTok. Ushaikutana na ile video ya naitwa Lucifer? So huyu kweli.
Hiyo sijui, utandie basi na mimi niione. Anyway, Steven,
Takutumia.
Naam.
una watoto wangapi?
Nina watoto wawili mapacha.
Watoto mbili.
Nina watoto wawili mapacha.
Ah, una watoto wawili mapacha. Wa kike wa kiume.
Wa kiume wa kike?
Double. Yeah, I mean wa kike na wa kiume nimechanganya.
Umechanganya. Wana umri gani sasa hivi?
Wana umri wa miaka 5.
Miaka 5.
Yeah.
Wote tuseme?
Yeah.
Okay, Steven, hapa Dar es Salaam unaishi wapi ama umetoka Kigoma?
Ah, hapana, naishi Sinza.
Ah, uko Sinza eh? Unaishi na familia yako na watoto wako na mama yao?
Naishi mimi mwenyewe.
Watoto wako wapi?
Watoto wako shuleni.
Ah, wako boarding.
Yeah.
Ngoja kwanza. Watoto wako wana umri wa miaka 5 wako boarding?
Yeah.
Okay. Boarding Dar es Salaam ama mkoani?
Mkoani Arusha.
Arusha. Okay, na yeah.
Mama yao?
Asifahamu.
I like that.
Sawa. Fresh. Hayo ni machache ambayo yanamhusu Steven, kijana wa Kibembe kutoka Kigoma. Yupo kwenye taasisi fulani hivi ya kiserikali na anaishi Sinza. Kuna mrembo angependa kufahamu chochote kuhusiana na Steven? Naima.
Nadia.
Taina.
Nilikuwa nataka kujua husband material, nilikuwa nataka kujua kukuuliza kitu kwamba una muda gani toka utoke kwenye mahusiano?
Huko hatujafika.
Huko tutafika baadaye. Lakini so far kwenye profile yake hapo tuko vizuri eh? Tuko vizuri eh? Paskazia, popo mbili utaki zivuke mto.
Kakoma.
Mimi siko sawa kwanza.
Haya, pole pole pole. Pole. Ameng'atwa na nyoka. Yaani likitingishika tu. Yala. Sawa, fresh. Profile ya Mr. Right here hapo imempambanua vyema kabisa.
Yes.
Kan najua bado unachora line kwa ajili umemaliza eh?
Nimemaliza. Yes.
Hey, imekuwa faster sana bro.
Sasa ndo ugali wangu huko umo kaka.
Okay. Hello. Wote tuseme
Yeah.
Steven.
Naam.
Profile yako ya kwanza imekwenda hewani, umekwisha fahamika na taa. Hii reaction tayari eh? Reaction ya profile ya kwanza tayari?
Yeah.
Sema yeah, sema yeah.
Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja tuangalie profile yake ya pili, si ndio?
Okay.
Twende kwenye safari yako ya mahusiano hapo. Uliachana mara ya mwisho na huyu mama watoto ama kuna mwingine hapo, na ilikuwaje mpaka sasa hivi uko single kwenye stage ya Mr. Right? Karibu Steve.
Yeah. Baada ya kuachana na mzazi mwenzangu, yeah, niliingia kwenye mahusiano mengine, lakini yalidumu kwa muda wa mwezi mmoja. Yeah. Baada ya hapo sijaingia tena kwenye mahusiano hadi sasa ambapo nimechukua maamuzi sasa kwa sababu maalum.
Ambao ndo muda gani?
Sasa ni miaka 2 na miezi 11.
Yeah.
Yeah.
Okay.
No, you can't be serious. Miaka 3. Kwa hiyo upo single miaka 3.
Miaka mitatu almost, yeah. Almost.
Yes, almost miaka 3 kasoro mwezi mmoja.
Yeah.
Miaka 2 na mwezi mmoja. Yeah.
Ah, nimesikia mwezi 11, okay.
Ah, maana ulisema miaka 2 miezi 11.
Yeah.
Fine, sawa. Ni kitu gani unakiogopa sana kwenye mahusiano? Baada ya kupata experience yote hiyo mpaka sasa hivi uko single. Ni kitu gani ambacho unakihofia sana kwenye mahusiano, Steve?
Kitu kikubwa ambacho nakihofia kwenye mahusiano sio kimoja, ni viwili: uongo na kutokuwa na hofu ya Mungu.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Uongo.
Nadia, taa yako nitakwenda kuona inabaki ama inaondoka baada ya reaction, alafu ndo nije nikuulize. Sawa eh? Au kabla tujakwenda kwenye reaction, una chochote ambacho ungependa kukifahamu hapa?
Nilikuwa napenda kumuuliza kitu husband material.
Yeah. Yeah.
Ni sababu gani iliyopelekea mpaka na huyo mwanamke akadumu katika mwezi mmoja alafu akamwacha?
Ndani ya mwezi mmoja.
Ili na mimi nijifunze pindi tutakapokuwa tumeshakubaliana kama husband ni kitu gani sitaki kukigusa.
Ndiyo jamani.
Mbona husband? Aya, bwana anataka kujua sababu ya kuachana na yule dada ambaye mmekaa naye mwezi mmoja.
Yeah. Sababu iko ndani ya hizo sababu kuu mbili nilizosema kwamba naziogopa.
Ah.
Ni kwamba hakuwa na hofu ya Mungu, na pili alikuwa mwongo. Lakini tu cha ziada cha kuongezea ambacho pia kilihusika ni kwamba Muonekano wake haukuwa na faida kubwa sana katika familia yangu zaidi ya akili yake na utayari wa moyo wake. Yeah.
Nadia akachanganyikiwa.
Nina kitu amezungumzia kwenye muonekano. Sijui na mimi nipite hapo mbele aniangalie muonekano wangu kama nafaa kuwa kwenye familia.
Yeah.
Ah, unataka upite ili akuone.
Tampiga huyu.
Okay, sawa. Haya, pita basi afu urudi. Pita alafu urudi ili baadaye akifanya maamuzi atajua.
Yeah.
Sasa huko ataonaje sasa hapo?
Ukinisogelea sioni vizuri. Ukinisogelea sioni vizuri.
Hapo.
Umemwona Mr. Right lakini?
Garabi, unamwona Mr. Right lakini? Unamwona Mr. Right lakini?
Yeah.
Ah, Mr. Right anaangalia vizuri like yeah. Okay. Sawa.
Aya Nadia, asante.
Nadia unaweza ukarudi.
Asante kwa kushiriki.
Wife material. Okay. Amekushaona. Ameshaona. Sasa twende tuangalie reactions. Ndio, hizi ngapi jamani?
3, 2, 1.
Hii hapa. Hii Nadia taa yake imebaki wazi like yeah.
You?
Steve,
Na
Nadia amewasha taa. Nataka niende kwa DJ Buff. Ni Nadia ambaye yupo kwenye hiyo taa? Amini
Kiukweli naomba nijibu kwa hivi. Yule Juliana alipokuwepo ndio yeye alipoangukia, au sio?
Juliana. Juliana nyota inang'aa bwana.
Juliana nyota inang'aa lakini hata atingishiki. Okay.
Mwenye mpole.
Swali kwako Steve.
naam.
Nadia taa yake imebaki mpaka mwisho na amepita hapo muone like yeah. Amerudi pale. Lakini jina lake, jina ambalo lilipeleka kwa Bigi pale ni Juliana. Je, unataka kuendelea kumpambania Juliana ama tuendelee na Nadia ambaye amekuashia taa mpaka dakika ya mwisho?
Nadia amepita, nimemuona, na awali aliuliza swali na hata yule niliyedumu naye kwa mwezi mmoja nilimuona vile vile, lakini kilicholeta shida ni baada ya kumuona maisha yalipoanza. Kwa hiyo hata angepita mara 100 si kitu, bali kilichoko ndani ya akili yake na moyo wake ndo kitu ambacho kwa sasa sikijui. Kwa hiyo mimi najifunza kuamini sana pale ambapo jicho langu limeona, mpaka pale nitakapoona kweli dalili za ubaya ndipo nitakimbia. Kwa hiyo nafikiri bado naweza nikajaribu bahati yangu kwa Juliana.
Yeah.
Okay.
We tunaijua hiyo Nadia. Nadia usilete drama.
Nadia pole.
Alilia hivyo hivyo kwa yule wa kwanza.
Asante.
We tunaijua hiyo.
Tunaijua hiyo. Juliana njoo.
Juliana njoo.
Mpigeni makofi Juliana jamani, namba yake imetoka mara kadhaa na yuko pale. Sasa Mr. Steve, mimi pamoja na ndugu zangu tunatulia. DJ, tulia. Tunakupa dakika 1.5. Mshawishi Juliana. Karibu.
Yeah.
Mambo hayo.
Yaani ulipocheka tu kuna kitu cha ziada kimeongezeka ndani yangu. Wow. Yeah. Wewe ni mwanamke mzuri sana kwa muonekano, lakini pia naamini hata ndani yako una kitu kinachoitwa utayari. Utayari wa kufundishwa na kuelekezwa, utayari wa utiifu na usikivu kama mke na kama mume mwenye maarifa. Mimi ni mwanaume ambaye nahitaji mwanamke anayenivutia, kwa sababu jambo la kwanza lazima nivutiwe na mwanamke na ndipo niweze kuzungumza naye kwa mapana zaidi. Nikiangalia muonekano wako, Una kila sababu za kuitwa mke wa Steven Jesalu au mbunge mtarajiwa. Jambo la mwisho, jambo la ziada ambalo nataka nikwambie ni kwamba maisha yanaweza yakaenda kwa utayari tu.
Kumbe ni mbunge mtarajiwa.
Usihadaike kwa muonekano wangu, wala usidanganyike kwa muonekano wangu, ila karibu kwenye maisha yangu, tutengeneze maisha kwa pamoja ili tuweze kujenga familia na nchi kwa ujumla. Nakupenda sana. Hebu sema yeah.
Juliana we.
Asante. Kwanza nashukuru kwa kunichagua. Hicho ni cha kwanza. Cha pili ni na appreciate pia kwa sababu wadada wote hawa tuko wadada 11, umenichagua mimi katika 11, umewacha watu 10, umenichagua mimi. Nashukuru. Pia utanisamehe katika
Kazi hiyo.
kila mtu ana kitu anachovutiwa nacho. Huenda wewe umevutiwa, umesema unaniona mwanamke mrembo, hujui moyoni kwangu kuna nini. Huenda mimi nimekujaji kutokana na appearance yako. Kitu ambacho mimi hakijanivutia kwako, though usijisikie vibaya, kwa sababu kila mtu ana nafasi ya kuchagua. Unaweza ukawa hujanipata mimi, una nafasi ya pili tena ya kuja kuchagua. Cha kwanza ni ndio umekuja, umependeza, umevaa vizuri, uko official kama alivyosema Nadia, husband material. Mimi kitu ambacho hakijanivutia, kwanza umevaa official ila chain.
Anakata sasa hivi.
Kitu cha pili ni entrance yako ulioingia nayo.
Nikajua anavua.
Yeah, yani as if umekuja kama ni jokes fulani hivi. So iko akijanivutia apart from chain, hiyo entrance yako. Yeah, yani as if afu umekuja kama vile mwanaume mwenye sifa. Hiyo imenikata. Then kitu kingine, kama
Subiri Juliana jamani, ana pointi zake.
Futa jasho baba.
Jamani, subirini kwanza. Malizia Julie.
nilivyosema mwanzo, mimi napendezwa na wanaume wenye mivuto. Appearance.
Wanene.
Ha?
Wanene.
Kwa nini?
Nasema wanene.
Apart from wanene.
Muonekano.
Reception. Kama ulivyosema umependezwa na mimi kwa sababu unaonekana mwanamke mrembo, mimi pia vivyo hivyo napenda mwanaume mwenye muonekano. Kwa hiyo utanisamee, naomba msamaha. Wanaume wote mtanisamee kama nimemwangusha mwanaume mwenzenu. Asante.
Asante Julie, unaweza ukarejea kwenye podium, rudishie mic Mr. Steve. Steve, ningetamani uendelee kumbembeleza Julie lakini time pia imekata na ameonyesha msimamo wake, na pengine wakati anarudi kwenye podium, wewe unaweza ukatoa reaction yako baada ya alichokiongea.
Juliana
Unajisikiaje?
Yeah.
Nilijua atakoma.
akome.
Awali nilisema kwamba naweza nikakubali jambo au kulikataa kwa sababu maalum, na naweza nikalikimbia pale tu ninapoona dalili za hatari. Pindi tu alipoanza kuzungumza, niligundua ya kwamba mimi ndani yangu nina utayari wa kwamba nahitaji mke. Haijalishi atakuwa namna gani, ila pale nitakapomuona nitazungumza naye. Lakini nimemuona hana utayari. Na pia ndani yangu nikakumbuka nina utayari wa kuwa na mke. Alafu kuna mwanamke ambaye ana utayari wa kuwa na mume. Yaani yeye hasubiri kushawishiwa. Kwa wakati anaendelea kuzungumza, akili yangu ilikuwa imeshahamia kwa Nadia.
Mako.
Yeah.
Najua nakuudhi, huyu wa sasa amekuzidi maujuzi. So select attitude, kubishana bishana.
Unajua
Kwani leo
Kwa hiyo wakati yeye anazungumza, wewe akili yako
ilikuwa imeshahamia kwa Nadia kabisa, kwa sababu nilianza kujiuliza, mimi nimekuja hapa nahitaji mke.
Na nimemuona aliyenivutia, lakini
Sawa.
Ehe.
hana utayari wa kuwa na mimi. Lakini kuna mtu ambaye ana utayari wa kuwa na mimi. Haya masuala ya kunivutia na nini na nini tutayajua baadaye. Kwanza niishi kwenye utayari wake. Yeah.
Huyo Nadia umemwona?
Hivi wewe Nadia unamchukuliaje basi?
Eti yaani Nadia alivyojitembeza hapa na ulivyosema eti hata angepita mara 100 hapa.
Nisaidie dada yangu, nisaidie. Nisaidie dada, imeniuma zaliliko. Nimekataliwa dada na kujipitisha kote hapo njiani.
Uhalisia ni kwamba hata angepita mara milioni, muonekano wa Nadia hauwezi kutufanya mimi na Nadia tuishi kwa amani na furaha ndani ya ndoa yetu. Ndicho nilichokisema. Ila nilisema kwamba kilichopo ndani yake na ndani ya akili yake mimi sikijui. Na watu tunajifunza kutokana na makosa. Nadia, please. Watu tunajifunza kutokana na makosa.
Baada ya kukataliwa.
No, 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 listen.
Mama
Nisikilize Nadia.
Baada ya kukataliwa pale na Juliana.
Hapana.
Wewe unajuaje kama mimi nina hofu ya Mungu au sina hofu ya Mungu? Au nikuombee hapa? Ujue kwamba mimi nasali. Ribo santarabayeri shisika siba.
Mimi
Ninasali na nina hofu ya Mungu. Bro, toka unaingia nilivutiwa na wewe na mpaka nikatangaza mbele za watu kwamba husband material. Kuna mwanaume alipanda hapa nikawakataa na kuwanyali, ila wewe nilikupenda. For sure nilikupenda, lakini nikajipitisha mpaka mbele ili unione vizuri jinsi Mwenyezi Mungu alivyoniumba. Na bado ukanikataa.
bado nakukubali.
Baada ya kukataliwa ndo unarudi hapa. Just imagine hata ungekuwa ni wewe. Mbele ya umma huu umenikataa hapa.
Hapana, sijakukataa.
Baada ya kukataliwa pale ndo unarudi hapa.
Sijakukataa.
Dada, mimi nilimpenda huyu ila wewe ukanikataa.
Sawa, sawa. Mwisho siku Nadia, bado msimamo wako unakataa, si ndio eh?
maskini ya Mungu.
Hapa atanisamee kaka, huyu ana upendo wa kweli ataniumiza.
Hawezi. Basi usilie. Wote tuseme
Yeah.
Niko salama, salama, sijui wewe uko.
okay, bro, pole.
Yeah.
Mapambano yamekuwa ni makubwa hapa na wewe ndo Mr. Right wa mwisho.
Analia.
Nimesikia kitu easy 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 Nadia, easy. Nimesikia ukimwambia kwamba wewe ni mbunge mtarajiwa, ukijinadi kwa Julie pale, na wewe ni mbembe kutoka Kigoma.
Yeah.
Ni mwaka huu 2025?
Yeah, ndio mwaka huu 2025 naenda kutiania pale jimbo la Kigoma mjini. Yeah, nimeona vijana wameenda kina sijui Mwijaku, kina Baba Levo wametiatia maneno pale nini, lakini tayari nakwenda kwa ajili ya kuwania bunge, kuwania pale kuchukua ubunge katika jimbo la Kigoma mjini.
Nafasi yako unaionaje pale?
Ni kubwa sana.
Okay.
Yeah, ni kubwa sana kwa sababu namna ambavyo naishi na watu, namna ambavyo nazungumza pia na watu, lakini namna ambavyo nashirikiana. Kwa hiyo nafasi yangu ni kubwa sana, naamini Mwijaku, Baba Levo watalia sana pale. Na wawe makini na wajumbe, wanaweza wakawasaliti.
Chama gani?
Yeah. Asili yangu nazungumza, yeah.
Tutakuona baadaye. Nia ipo, uwezo upo, sababu ipo.
Na utayari upo.
Mpigeni makofi jamani Mr. Steven.
Ngoja, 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 ngoja.
Hautaondoka hivi hivi.
Huwezi kuondoka hivyo hivyo.
Mapambano ambayo yamekukuta hapa lazima.
Sema yeah.
Yeah.
StarTimes, yeah.
Yeah.
Yeah. Okay.
Mr. Right.
Makofi, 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 makofi.
Huwezi kuondoka hivi. Ungekuwa umeondoka na Mrs. Right hapa, ungepata Bafi. Ungekuwa umeondoka na Mrs. Right hapa, ungepata mke kwa ajili ya kukuamsha asubuhi, kwenda kazini, kukukumbusha muda wa kula. Unaelewa, si wanawake ndo kazi yetu hiyo. Lakini kwa sababu hauna, basi pokea zawadi hii kutoka StarTimes.
Yeah.
Sawa?
Kuna kitu kimenifurahisha sana. Japokuwa nimekosa mke, naamini bado niko hai. Basi naomba, kuna kitu kimoja kimenigusa sana ndani ya moyo wangu kutoka kwa Nadia. Naomba kwa idhini yenu, lakini pia kwa idhini ya Nadia.
Kumradhi, hii ilikuwa ni ya kike, hiyo ya kiume.
Oh, asante sana.
Yeah.
Naomba Nadia, japokuwa sitoweza kuondoka na wewe, imeshindikana, ila nakuomba nikukabidhi zawadi. Tafadhali, nakuomba Hata kama itakuwa utaichukulia ni kama rafiki au ni kama mtu fulani au kwa namna yoyote ile, tafadhali naomba nikukabidhi zawadi yangu mahali hapa.
Umkabidhi?
Njoo pokee.
Please Nadia,
Njoo pokee zawadi.
Karibu.
nakuomba.
Easy. Njoo pokee zawadi.
Sema yeah.
Bafu.
Tapokea zawadi.
Nadia, naomba upokee zawadi hii. Ni ndogo sana sana, lakini kwangu ni kubwa sana kwa sababu nimeiandaa maalum kwa ajili yako. Kitu ambacho umenionyesha naomba kiendelee kuishi ndani ya moyo wako. Tafadhali fungua.
Yeah.
Nadia,
Barbie.
Nadia, Nadia, unaweza ukawa mchumba wangu?
Kwa pipi au?
Hapana, ni ombi.
Hapana, kwa sababu ulishanikataa.
Okay, asante sana, naheshimu hisia zako na maamuzi yako.
Piga makofi mengi kwa Steven.
Pia.
Mr. Yeah. Nadia, naomba urudi. Steven, tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Umepambana. Unaonyesha jinsi gani mpambanaji. Bila shaka yupo mrembo mwingine kule ambaye anaangalia, anaona kabisa kwamba Steve ndiyo chaguo lake, ni mtu ambaye anamfaa. Kwenye stage ya Mr. Right imeshindikana. Kwa hiyo asante sana kwa time yako. Mpigeni makofi wakati anashuka namna hiyo Steven. Thank you very much. Oh. Oh yeah, wote tuseme?
Yeah. Kwa hiyo Mr.
Yeah, tumeishi naye sana.
Right alikuwa anamtaka Nadia kwa pipi ya kijiti.
Hey. Alipompa pipi akamuuliza, je, Nadia, utakubali kuwa mchumba wangu?
Nadia. No.
Yaani kweli kwa ajili ya pipi kweli, ya nimelia.
Eti Nadia kaka hivi kwa ajili ya pipi.
Hatari sana.
Oh yeah.
All right.
Anyways, lakini haya ndo matukio au vimbwanga ambavyo vinatokea katika stage ya Mr. Right. Lakini jokes aside, yote kwa yote tupo hapa kwa ajili ya hawa warembo, kila mmoja aweze kupata mtu wake sahihi, and we do respect maamuzi ya kila mmoja, au sio? Kama fulani ulimuona sawa, mi ukanikataa, lakini Nadia kiukweli nimekuelewa, umekataliwa vibaya.
Hello.
Ko.
Kasema hata ajipitishe mara 100.
Zaliliko analita, zaliliko.
Mia. Zaliliko dada, hebu yote naona mie.
Hapana kwa
Zaliliko kama zaliliko.
Dada nimezalilika.
na unajua kuanzia ameingia ulimwashia taa mpaka mwisho, lakini wapi?
Yaani dada. Na kujipitisha kote nikamfanyia hivi kidogo.
Na kumwombea umemwombea. Shanda barosika.
Sikutoboa.
Umenena kwa lugha mama.
Wacha tu nile pipi.
Kula pipi mwaya, unastahili.
Lakini pia Julie leo bahati ilikuwa ya kwake, amekuwa golden girl kama mara kadhaa hivi, mara tatu mfululizo.
Nyota yake hiyo.
Nafikiri kila aliingia amemtaja yeye kama golden girl, lakini yeye anawaambia ya nini mie?
Kwanza umemuonaje? Yani yupo kama hayupo.
Yupo kama hayupo.
Yupo kama hayupo.
Na ungongoti wake pale.
Ni kweli, lakini naomba nikwambie hii spot uliosimama ina siri kubwa sana. Sijui kama Garabi utakuwa unakumbuka hadi msimu wa 5 kulikuwa kuna mdada alikuwa hapa hivyo hivyo naye.
Na ving'ang'a wanakaga hapo. Kakaa king'ang'a mwanzo mwisho. Anyway, ndivyo ambavyo tunafikia tamati mtu wangu, lakini hatuwezi kuondoka bila Kani pia. Hem, njoo tujoin hapa. Oga tunafunga show tukiwa pamoja. Njoo na mic yako. Tunakuwa nakumbuka hapa lakini kumbuka ndo hayupo. Sawa eh? Mimi niseme tu kwamba time ni kwamba tu haitoshi. Kwa madini ambayo unayatoa kuna mengi ambayo watu wanaweza kujifunza kutoka kwako.
Kabisa.
Lakini pia wanapona kupitia wewe. Sawa eh?
Sure.
Mimi nikupe tu pongezi na nikuambie kwamba endelea kupiga mwingi kwa kile ambacho unakifanya, na watu ambao amjui anapatikana vipi atakwenda kuambia hapa hapa wapi ambapo anapatikana.
Thank you so much.
Lakini mimi na swali, Kabla hujaondoka na kabla hujatupa ile line inayomhusu Aaliyah, na kuona kama huyu bwana ameondoka hapo, tumesikia na jimbo Kigoma, lakini na wewe nakuona kama una upepo huo, nikikuangalia na kuonaona huko, nikikuzumu kwenye ile.
Tukikuzumu.
Okay, mwanzo nilisema mimi nusu ya maisha yangu hapo kwenye media mpaka sasa hivi. Na utakumbuka kuna vingi mpaka sasa hivi nimevifanya kwenye media. Utakumbuka of course, mimi Mzaramo, kujipa minyama kidogo muhimu. Ndiye Mtanzania pekee ambaye Mheshimiwa Rais amemfollow, mwanahabari pekee.
Okay. Mheshimiwa Rais anafollow wewe.
Yes.
Mwanahabari pekee ambaye basi hiyo nakupa.
Hiyo ilikuwa imenipita hiyo. Ah.
Lakini pia ndiyo mwanahabari pekee ambaye Mheshimiwa Rais anakuja kucomment na kulike kazi zangu.
Oh.
Hongera.
Lakini hilo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu
Pigeni makofi hapo, ruksa, pige makofi.
namshukuru Mwenyezi Mungu sio kwa ujanja wangu, lakini ni kwa na juzi nilipata tuzo ya Mheshimiwa Rais ya Kalamu Samia Award ya mwanahabari anayegusa jamii.
Yeah, of course, yeah. Yeah, naikumbuka.
Ukisikiliza, ukiangalia kazi ambazo Mheshimiwa Rais amecomment zote kwenye peji yangu, mojawapo ni ile ya kwa Msisi Tanga.
Yeah.
Yeah.
Tulimuonesha Mheshimiwa Rais watu hawana maji na Mheshimiwa Rais akapeleka maji. Leo watu kwa Msisi maji bwelele Wazaramo wanasema.
Wow.
Lakini pia kuna yule mwalimu ambaye alikatwa mguu akamwomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais amempatia bajaji yake tayari.
Yes, yeah. Jamani, pigeni makofi, vitu vikubwa anavifanya Mbaruk Khan.
Mheshimiwa Rais aliahidi kumsaidia na kweli amemsaidia, amempatia bajaji na kitu ambacho Garabii si sawa, lakini nitakisema, Mheshimiwa Rais amelipa milioni 45 kwa ajili ya mguu wa yule kijana, na hivi ninavyokuambia hapa sasa hivi yule kijana niko naye kwenye gari yangu, nimepaki hapo nje, nimekuja naye hapa.
Wow. Huh?
Wow.
Amekuja Dar es Salaam kwa sababu ya kuonana na Mheshimiwa Rais na kukabidhiwa zawadi zake kwa Mheshimiwa Rais.
Wow.
Kwa hiyo hivyo ni vichache, lakini hivi kuna barabara ya kwetu kwenda Mkuranga niliongelea na Mheshimiwa Rais akajibu. Kwa ni vitu vingi ambavyo tunavifanya kwa ajili ya kugusa jamii. Nadhani huku nilipo ni patamu zaidi kuongelea wananchi kuliko kwenda bungeni, kwa sababu nahisi nimezaliwa kuwa mwanahabari, nimezaliwa kwa ajili ya kugusa maisha ya watu, na natamani kuitumikia tasnia hii mpaka mwisho wa maisha yangu.
Yeah. Nice.
Wow. Bwana, amini kwa kile ambacho unakifanya. Huyu bwana anaandika, yeye ni mwanahabari. Habari yake au kile ambacho anakipeleka kwenye jamii basi kinaonekana. Kwa hiyo hauwezi jua kile ambacho anakifanya ni nani ambaye anakiona. Kwa hiyo fanya, kitaonekana. Huyu kazi yake inaonekana mpaka Mheshimiwa Rais, na anaweza kubadilisha maisha ya Mtanzania, maisha ya jamii husika kwa kile ambacho anakifanya. Mimi nikupongeze
Very true.
Thank you so much.
sana na tunakwenda kumaliza sasa. Sawa. Aaliyah, simama hapa hapa hapa.
Lali, eh?
Hapa.
Asante DJ, asante sana. Aaliyah, nimesikia ulichoambia rafiki zako kunihusu. Au nihitaji tena? Mimi ndiye mwanaume pekee niliyekuja kuongeza dosari kwenye maisha yako. Unajutia kila kitu. Kama ingelikuwa ndani ya uwezo wako, basi uwepo wangu ungefuta kabisa kwenye uso wa dunia. Jina langu linakupa maumivu ukiwa unapolisikia. Khan. Eti upo tayari kulala na maiti kitanda kimoja, lakini sio kuishi karibu na pumzi zangu. Ndio, nilikuumiza na nastahili kila aina ya chuki kutoka kwako, hata hiyo ya kuniombea kifo. Kadri siku zinavyosonga, maisha yangu yanapoteza thamani. Chozi lako bado linaendelea kuchimba shimo langu kwa langu. Dunia haina huruma tena, kwa sababu wewe nimeikosa huruma yako. Mimi naitwa Diamond Platnumz.
Wow. Naomba niwasikie mkisema oh.
Yeah.
Wote tuseme
Umefurahi, eh?
wewe vipi?
Umefurahi, eh?
Wewe.
Umefurahi hapo. Anyways, that was just a poem.
Yeah.
Asante sana, Mbaruku.
Mbaruk Khan.
Mbaruku Khan. This is my brother. Now, of course, kuna poem moja ambayo uliwahi kuifanya kuhusiana na mimi years back.
Nakumbuka.
Yeah, nilisikia. So ever since nilipay attention kwenye kazi zako.
Thank you so much.
Lakini pia kwa kifupi tu, mafanikio yako tunayaona na mchango wako kupitia tasnia ya habari tunaiona kwa wananchi.
Big time.
Kama hivi ulivyozungumza, tulikuwa pamoja Kwenye Samia Kalamu Awards.
Kwenye Samia Kalamu Award.
Unajua na mimi nilishinda tuzo.
Hebu shida.
Alipata tuzo. Yes.
Unajua nilishinda tuzo.
Hey, kweli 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 najua.
Yeah, tulikutana pamoja.
Of course tulikutana pia Ikulu.
Yeah. Hey, yes, na mimi nilikuwepo by the way Ikulu.
Oh yeah, tulikuwa pamoja pale kwa ajili ya Oh yeah.
Yes.
Nilikuwepo.
Oh, exactly.
Yeah, tulikuwa wote pale.
No, ni kweli Garabia alikuwepo.
Yeah.
So vyote hivi ni kutokana na mafanikio ambayo ni work hard, oh, hard work ambayo unafanya katika kazi yako tunaiona.
Thank you so much.
Umetuelezea kwa ufupi tu pale ambapo ulianzia, kudharaulika na ndugu. Unajua hakuna kitu kinauma, bora udharaulike na mtu ambaye hakufahamu kuliko yule mtu ambaye umeshare naye mapenzi ya dhati.
Sure. Kabisa.
Sijui umeelewa? I've been there, so I know how it feels. Kwa hivyo tunakushukuru na tunazidi kukupongeza.
Thank you so much. Thank you so much.
Guys, Khan ni mtizame kama inspiration kwako wewe kijana ambaye ni mpambanaji. Hakuna kukata tamaa. Pambana, ongeza bidii. Hard work ndo ambayo itakufikisha hapa alipo yeye na pengine zaidi. Au sio? Thank you, Khan.
Thank you so much.
Anaitwa Khan Mbaruku, Instagram kwenye social platform, mfuate kama hivyo.
Thank you so much.
Tumekuwa naye na wakati mzuri sana, mpigeni tena makofi mengi, makofi mengi mengi, makofi mengi mengi. Na hivi ndivyo ambavyo tunafika tamati episode ya leo, mtu wangu. Bila shaka umeenjoy, comment yako tunaitegemea sana kupitia kwenye social platform zetu pale YouTube, Instagram. Pita tuandikie kile ambacho umekiona kimetokea leo, kimekufurahisha, kimekuchukiza, vile ambavyo wewe kimekugusa, tuambie. Alafu sisi tutakwenda kuishi nacho, si ndio? Alafu inakuwa ni mpango mzima. Shout out kwa audience ambao mko hapa, tunawashukuru sana. Endelea kuangalia StarTimes. Mimi naitwa Gara B.
Okay, nilikuwa nataka nikuhype. Gotta what?
Mimi naitwa Gara B jamani.
Yes, this is how much I love you, bro.
Yeah, I love you too, mami.
Mimi naitwa Alia, asante sana.
Mimi naitwa Khan, asante.
Mpaka wakati mwingine, hii inaitwa Hello
Mr.
DJ Baf, I see you.
Right.
Here we go.
Hey.
Come on girls. Paskazia njoo jamani. Bado analia mama. Hey. Paskazia alikuwa analia. Kane, amekwambia chokora lilia wewe. Eh?
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.